Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Nimesikia habari fulani.
Nimesikia
A certain man of God,
kuna mtumishi fulani wa Mungu,
mtumishi wa Mungu, anasema kwamba huu ni wakati wa manabii kunyamaza ili watu tuombee nchi. I don't know if you people have seen that kind of a broadcast.
nyinyi kama mmeona
Yeah, I've heard that.
You have seen that?
Yes.
mmeona hicho,
Anasema kwamba hii ni zamu ya manabii kufanyaje? Kunyamaza. You will never shut the mouth of the prophets.
Forever.
Because the mouth of a prophet is a mouth of God.
kwa sababu kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu.
Amen.
You know what the Bible says?
Unajua Biblia inasema hakika
Surely the Lord does nothing on this nation unless he reveals
Mungu hatafanya jambo lolote kwenye nchi mpaka atakapokuwa amefunua hiyo siri,
his secrets, not to any kind of a branch of men of God, but the prophets.
sio kwa aina nyingine ya huduma watu, ila kwa manabii.
Oh, yes, my Father.
So then who are you
Prophesy are you.
Wewe ni nani
to silence the voice of the prophets?
kufunga sauti za manabii, kunyamazisha sauti za manabii?
We don't do that.
Hatufanyi hivyo.
Forever.
We need to respect the grace of every ministers of God here in Tanzania,
Tunatakiwa kuheshimu neema ya kila mtumishi wa Mungu hapa
Amen.
because we together, we build the body of Christ.
Tanzania, kwa sababu pamoja, sisi pamoja tunaujenga mwili wa
Amen.
I cannot challenge any pastor.
Kristo. Siwezi kumchallenge pastor yote wala mtume
I will never challenge an apostle. I will never challenge an evangelist.
wala mwinjilisti,
Oh, yes.
Because there is a grace that man has
Yes.
kwa sababu kuna neema ambayo huyo mtu anayo ambayo mimi
that I don't have.
Yes.
sina,
And I have a certain kind of grace that you don't have.
na nina aina ya huduma ambayo wewe hauna.
Yes.
You know, these prophets, there's a wave.
Unajua manabii kuna
There's a movement.
aina
There is a movement
Kuna mtembeo.
mwelekeo ambao unachukua nafasi kwenye kuna
taking place in the spirit. There is a movement, a prophetic movement taking place in the spirit that nobody
mwelekeo kinabii unachukua nafasi kwenye ulimwengu
Oh my God.
will stop that movement.
Oh yes.
God is raising more prophets,
Mungu anainua manabii wengi,
Amen.
even young prophets,
We are coming.
hata wadogo,
the people in primary schools.
Oh my God.
watu walioko shule za
Prophesy.
There's an army coming.
Oh yes.
kuna jeshi linakuja.
God is raising many prophets
Oh yes.
Mungu anainua manabii wengi kwenye siku
in the last days.
Amen.
hizi za mwisho.
You will never silence them
Hautaweza kuwanyamazisha
Amen.
because they are coming.
Oh yes.
kwa sababu wanakuja.
The more you silence the voice of the prophets,
Oh yes.
Jinsi unavyozidi kuwanyamazisha ndivyo ambavyo
the more are rising.
Amen.
wanaendelea kuinuka,
Because God will do nothing
kwa sababu Mungu hatafanya jambo lolote mpaka
unless he speaks to the prophets.
Yes.
atakapozungumza na manabii.
So when a country is passing through a lot, that is when you will hear them speak.
Kwa hiyo wakati nchi inapitia mambo mengi, hapo ndo utakapowasikia wakizungumza.
Yes.
You know, sometimes we know for sure there are some kind of people that are trying to enter
Unajua wakati mwingine tunajua kwa hakika kuna aina ya watu ambao wanajaribu kuingia
in a secret way, trying to prophesy in public using cameras while they are not prophets.
kwa njia ya siri, wanajaribu kutabiri eneo la wazi, wanatumia kamera, wakati wao sio manabii.
But because of one man that is fake,
Lakini kwa sababu ya mtu mmoja ambaye sio nabii,
we can never nullify
Oh yes.
hatuwezi
the office of the prophetic.
Amen.
kufunga kwenye hili taifa.
In this nation, we have prophets,
Tuna manabii
Amen.
genuine ones.
Amen.
They are the mouthpiece of God.
wanampokea Mungu.
Amen.
Hawa ni vinywa vya Mungu, hivi ni vinywa
They are the oracles of God.
Amen.
And I'm here to stand on behalf of the prophets
vya Mungu.
Oh yes.
Na niko hapa kusimama kwa ajili ya manabii
right here in Tanzania.
Amen.
ambao wako hapa, ya kwamba
Arise and stand up, because
Amen.
inuka uamue, kwa sababu
God is by your side.
Amen.
Mungu yuko upande wako.
Thank you, Jesus.
Do not silence your voice when God has given you an assignment.
Usinyamazishe sauti wakati Mungu amekupa jukumu.
Amen.
If God has spoken to you, you prophet, and you keep silent while God has given you a message, and that person dies in sin, the Lord is saying, I will require the blood if you don't speak.
Kama Mungu amezungumza naye wewe nabii na umenyamaza, wakati Mungu amekupa ujumbe na huyo mtu akafa kwenye dhambi, na Bwana anasema nitahitaji hiyo damu kama ukuzungumza.
And that is why sometimes
Na hiyo ndo wakati
Yes.
we find ourselves speaking even deep things, tough things
mwingine tunajikuta tunaongea hata mambo mengine ya ndani magumu
Tough things.
concerning the nation.
Yes.
kuhusu nchi.
Sometimes we are not even afraid for our lives.
Wakati mwingine hatuogopi kwa ajili ya maisha yetu, tuna riski maisha yetu kwa ajili ya Mungu.
We risk our lives for God's sake. Now, let me tell you the body of Christ.
Ngoja niwaambie nyinyi mwili wa Kristo,
There are so many to fight, so many demons to fight.
kuna wengi wa kuwapinga, mapepo mengi ya kuwapinga.
Let us not fight each other, because we are one body.
Tusipigane kanisa, kwa sababu sisi ni mwili mmoja.
You know, when I heard that kind of broadcast,
Unajua, niliposikia aina hiyo ya tangazo ya kwamba huu ni wakati
that this is the time for the prophet to keep silent so that we can pray for our nation.
kwa manabii kunyamaza ili tuweze kuombea nchi yetu,
Then I was wondering, does prayer not connected to the prophets?
nilishangaa kwamba maombi hayajaunganika na manabii,
Yeah, connect.
They are connected.
hayahusiani na manabii.
There is no man in fivefold ministry that knows to pray better like a prophet.
Hakuna mtu kwenye huduma tano za Kristo ambaye anaweza kuomba vizuri kama nabii.
Yes.
I'm not bragging, but I can tell you, even in the days of the Bible,
Yes.
Ninakwambia hata
among the men who knew to pray very well, they were the prophets.
kati ya watu ambao walikuwa wanajua kuomba vizuri ni manabii.
Yes.
A prophet prays with his eyes open,
Manabii wanaomba, anaomba macho yake yakiwa wazi,
not with his eyes closed.
Wow.
sio na maombi yake yakiwa yamefungwa.
Go deeper, my father.
And then I was reminded, talking of the body of Christ,
Na nikakumbushwa kuongelea mwili wa Kristo
and with these fivefold ministries, first apostles,
na hizi huduma tano. Wa kwanza mitume, manabii, wainjilisti,
prophets, evangelists, pastors,
Oh, yes.
wachungaji
and teachers.
Yes.
na walimu.
These five are one, but they differ in operations.
Hizi huduma tano zinatofautiana jinsi zinavyotenda kazi.
When you want to warn a nation,
Unapotaka kulionya taifa,
what type of a finger you use?
unatumia aina gani ya huduma?
The index finger,
Yes.
Unatumia hichi kidole ambacho ni manabii.
which are the prophets. When you want to show a direction,
Unapotaka kutoa mwelekeo, unatumia kidole kipi?
which kind of finger you use? An index finger.
Yes.
Unatumia hichi.
If you read the Bible carefully, the Bible have arranged
Kama ukisoma Biblia vizuri, Biblia imearrange, imepanga huduma tano
these five in sequence and series,
Series. Oh my God.
katika
in order.
utaratibu.
Teach.
The first are the apostles, then prophets,
Wa kwanza ni mitume,
Prophet.
alafu manabii,
then evangelists, pastors, and teachers.
alafu wainjilisti, wachungaji na walimu.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise be the name of the living God.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
So these, the prophets,
Kwa hao manabii
when you describe the body of Christ, they are located not on the body.
wamewekwa sio kwa ajili tu ya Mungu,
They are on top of heads.
Oh my God.
wako kila juu ya kichwa,
Go deeper.
Because the prophets are the eyes of God.
kwa sababu manabii ni macho ya Mungu.
Then show me where are the eyes?
Na nionyeshe ni wapi yalipo macho kwenye kichwa chako.
On your head. The prophet is the mouthpiece of God.
Manabii ni vinywa vya Mungu.
Then show me where is the mouth located?
Na unionyeshe ni wapi mdomo ulipowekwa kwenye kichwa.
On the head. The prophets are the ears of God.
Manabii ni masikio ya Mungu.
Then where are the ears located?
Ni wapi masikio yako yalipo?
Oh my God.
On the head.
Kwenye kichwa chako.
And Jesus is the head of the body.
Na Yesu Kristo ni kichwa cha mwili.
Yes.
Some of the people in the ministry, they are the feet of Jesus.
Watu wengine kwenye huduma
Yes.
ni miguu ya Yesu,
They take the gospel to the nations.
Yes.
wanachukua injili kwa mataifa, na wengine ni mikono, na hao ni watu ambao wanasaidia huduma kifedha,
And some of the people are the hands. And these are the kingdom financiers. They represent God
Yes.
wanamwakilisha Mungu
as his hands.
kama mikono yake, wanasupport huduma, wanatoa hela,
They support ministries. They give money. They are doing charity works.
Yes.
wanatoa huduma za kujisaidia.
We need to respect each other,
Tunatakiwa tumheshimu kila
Yes.
because without the feet, the head can never reach.
mtu, kwa sababu bila miguu